Serikali wilayani Nyang'hwale mkoani Geita imeapa kuendeleza operation ya kuwasaka baadhi ya watu wanaoendelea kulima bangi kwenye pori la hifadhi la Mienze na mashamba ya vificho. Akizungumzia juu ya uwepo wa vitendo hivyo mbele ya mkuu wa mkoa wa Geita, mkuu wa wilaya Nyang'hwale Grace Kingalame amesema wataendelea kuwasaka na kuwakamata watu wote wanaojihusisha na vitendo hivyo.
Tulime mazao ambayo hayavunji sheria za nchi. Nafahamu kwenye kata ya Shabaka kuna kilimo cha bangi, tuache. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilipokuwa nafika kwenye wilaya Nyang'hwale, kata ya kwanza kufanya kazi ilikuwa Shabaka. Hapa watu wanalima bangi sana. Serikali iko kazini, tuache kilimo cha bangi.
Akiwa katika mkutano huo, kamanda wa jeshi la polisi mkoani Geita, kamishna msaidizi mwandamizi Safia Jongo amesema hatawavumilia askari polisi wanaowanyanyasa wananchi.
Na nilikuwa naongea na Mheshimiwa DC hapa kwamba nakuja rasmi Nyang'hwale kupambana na hao askari ambao wanaenda kinyume na maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais amekataa, anataka wananchi wake watendewe haki. Mimi kamanda ni nani? Sitaki wananchi watendewe haki.
Mkuu wa mkoa wa Geita Martine Shigela amesema ili kuondokana na vitendo vya baadhi ya wananchi kulima bangi, serikali imeamua kumega ekari zaidi ya 2000 kutoka katika pori la hifadhi la Mienze na kuwagawia wananchi.
Sasa serikali inaongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, baada ya kuona wananchi wa kata ya Shabaka wanahangaika juu ya ardhi ya kilimo, ardhi ya mifugo, ardhi ya kujenga, ardhi ya taasisi za umma, Rais Samia aliridhia kutoa ekari 2000. Nafahamu huenda zile ardhi isitoshe sana katika mahitaji tulionayo, lakini watu wenye shukurani kwanza wanaanza wanachukua hiyo waliopewa, halafu mnaendelea kuomba. Kweli si kweli?